Siku nilikuwa nasonga ugali, upepo tu kilikuja kama vile kimbunga kunifunika, kikawa kimekata ule mwiko.
Mm. Mm.
Sasa sijajua kuwaga na maana gani.
Mm. Yaani ulikuwa unasonga ugali, kimbunga kikaja. Na hiki kimbunga kilipokuja kikakata mwiko wa ugali. Yaani unasonga ugali kikakata kwa juu, kimbunga juu ya mwiko.
Kikakata mwiko. Kikakata kwa juu. Ndio.
Live, sio ndoto.
Sio ndoto.
Kimbunga kinakata mwiko. Ili kutokea ukiwa nyumbani kwenu unapoishi, ukiwa unasonga ugali.
Nilikuwa nyumbani, nilikuwa nasonga ugali mimi.
Ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa bado mdogo.
Ulikuwa mdogo. Lakini ni mtu ambaye tayari ulikuwa na kumbukumbu, unajitambua.
Nilikuwa najitambua, nilikuwa na kumbukumbu.
Sawa sawa. Ehe.
Tukaendelea na maisha basi.
Mm. Mm.
Nilivyokuja sasa kufikia huu umri nikawa mkubwa mkubwa, haya matatizo yakaja yakawa kama vile yameishaisha.
Mm. Eh.
Nilivyofika sasa hivi mkubwa sasa, nikaanza sasa kuwa natoka nyumbani naenda kwenye makazi, yakaanza tena kuwa ananifuata huko huko niliko.
Mm.
Siku kabisa namuona anakuja ananiambia, mjukuu wangu, mjukuu wangu wewe Rebeka amka.
Mm. Mm.
Tulikuwaga tunafanya kazi tukiwepo wawili.
Mm.
Sasa huyo dada mwingine alikuwaga akiamka, nilikuwaga ninaamka nakaa.
Mm. Mm.
Nilipokuwa naamka nakaa, yule dada ananiita.
Mm. Mm.
Wewe Rebeka.
Mm.
Akiniita hivyo siitiki.
Mm.
Narudi hivyo hivyo kulala.
Mm.
Kama nilivyokuwa nimekaa narudi hivyo hivyo chali nalala.
Mm.
Simuitikii wala nini.
Mm.
Haya. Kaendelea hivyo hivyo tu na hiyo siku nikaendelea hivyo.
Ndio.
Siku nyingine tena kajaga akaniambia, wewe Rebeka, hivi wako na matatizo gani?
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi kwa kweli dada sijuagi na matatizo gani.
Mm.
Na sio wewe tu wa mara ya kwanza kuniambia, ni wengi tu wananiambiaga kila ninapoendaga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sijajua na matatizo gani.
Huwa unaamka usiku lakini hujijui kama umeamka. Okay, sawa. Mm.
Nikakaa siku nyingine sasa akaja ananiambiaje?
Mm. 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 Mm.
Yaani hiyo siku ni kama vile nilipigwa, yani ni kama vile kuna mtu alikuwa ananipiga ananiambia amka uone.
Mm.
Na mimi nikasema kuna nini? Nilikuwa tunajisumbua sumbua mumu kuamka, amka uone.
Mm. Mm.
Nikipuuzia napigwa, amka uone.
Mm.
Nikaamka, nikamuona amesimama mlangoni.
Mm. Ukamwona babu yako amesimama mlangoni, bibi amesimama mlangoni.
Bibi. Ananiambia mjukuu wangu Rebeka, amka uchukue hii hapo dawa twende.
Mm. Ehe.
Amka chukua hii hapo dawa twende.
Mm.
Na mimi namwambia bibi, mimi niende wapi? Mimi sitaki, mimi siendi.
Mm. Mm.
Ananiambia amka chukua hii hapo dawa twende.
Mm.
Nikamwambia bibi, mimi siendi.
Mm.
Mimi sitaki.
Mm.
Amekazana kuniambia amka uchukue dawa uende.
Ndio.
Nikamwambia bibi, mimi siendi.
Mm.
Akawa ameondoka mwenyewe.
Sawa sawa. Okay, sawa. Wewe ni ndoto gani unaziota usiku? Ndoto unazoziota usiku, unaota ndoto gani?
Sikai kuota tu ndoto nyingi nyingi, mara inakimbizwa, mara inafanyeje, yani mandoto tu mengi mengi.
Unakimbia. Unapaa ya ovyo.
Ya ovyo ovyo tu.
Sawa sawa. Kwenye maisha yako ya mahusiano umeshakuwa na wanaume labda wangapi tofauti na yule ambao umezaa naye? Nenda kuangalia mazingira ya hawa wanaume, labda inafikia wanakuacha tu, wanakuacha. Labda umewahi kuwa na wanaume wangapi nje na huyu baba ambaye umezaa naye?
Yaani hata siwakumbuki.
Kwa hiyo umekuwa na idadi ya wanaume wengi ambao hukumbuki idadi. Wewe una miaka mingapi?
Na miaka 20.
Miaka 20. Kwa hiyo ulizaliwa
Nilizaliwa 2004. Ni miaka 20.
2004. Hawa wanaume umekuwa kukutana nao kwenye mazingira yapi, alafu mazingira yapi wanakuacha? Kwa sababu tunapoomba nimeshabaini kuna nini ndani yako, lakini pia tunaenda kuangalia kwa nini wanaume hawa wanakuwa na wewe zeni wanakuacha. Hilo pia wewe bado ni binti, unatakiwa maisha yaendelee. Kwa hiyo roho ambayo iko kwenye hilo eneo, napokuuliza maswali haya mimi ananipa kujua kwamba ni nini kwenye hilo eneo na kwa nini kuna changamoto kwenye hilo eneo. Pengine unakumbuka nje na huyu baba, wanaume wengine ilikuwaje na nini kilifanya mkawa mko pamoja?
Mimi mwenyewe nilikuwa nashindwa kuelewa, mtu anakuja anakuambia tu vizuri, anakupa mpaka na ahadi za kwamba nitakuja kwenu, nafanyeje.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini unakuja kushangaa tu mtu ameshaondoka tu, yani ameshakata tu mguu.
Hawezi kumuona.
Alafu hataki kuwasiliana kabisa na wewe. Hataki. Ila wanatokea tu wanakuacha bila sababu. Hataki kuwasiliana wewe. Na la hakuna mtu ambaye umewahi kuwa naye akawahi kurudi kusema labda muendelee. Hakuna.
Maana hata babake na huyu pindi alivyokujaga alikuwa alisemaga hivyo hivyo, lakini nilivyobebaga tu mimba niliishi naye na alivyokuja kusikia hayo maneno akawa ameondoka.
Kwa hiyo wewe umewahi kufanya kazi za ndani na wadogo zako sasa hivi wanafanya kazi za ndani tofauti tofauti. Wa kike wako wangapi wanafanya kazi za ndani?
Ni wa kike. Yupo mmoja tu.
Wengine hawajaanza kufanya. Wa kiume
Wa kiume yupo bado anasoma.
anasoma, yuko darasa ngapi?
Yupo darasa la 4.
Lakini ndio hivyo, kuna historia ya watu kuacha.